Nilichokuitia hapa ni kukupa hongera zako kwa kazi uliyoifanya. Maana tusingelifanya hili kwa wakati huu, angetusumbua huko mbele. Kwa hiyo imekuwa ni vyema kuondoa uhai wake kwa sasa. Hongera sana.
Ileta sagala bigwa, bigwa, bigwa.
Asante sana mkuu wangu. Na ninashukuru sana kwa kunifanya niheshimike katika kijiji hiki. Maana bila wewe watu wasingeniogopa. Ila wewe ndio umenifanya niwe mkubwa na niogopeke. Nakushukuru sana mkuu wangu.
Sawa. Lingine nataka kukuuliza, umemwandaa vyema mke wangu?
Kuhusu mke wako, ondoa hofu. Nimeshamwandaa zamani. Na hapo alipo nimemruhusu aende akatembee.
Vizuri. Kuna jambo la muhimu kumfikishia yeye. Endapo atakuwa na shida na mimi hajui wapi napatikana, anatakiwa kujua kwamba hapa ndo nilipo. Sawa?
Sawa mkuu wangu.
Unaweza kwenda.
Kagana yombe na malangwano yo watochanganya. Kagana yombe na malangwano yo watochanganya. Olowigwa lolo lina lyako muno wopelanya. Babi bake malolo bagosha bose balepelanya. Nogitale na malangwano yo nogitale. Nogintale na malangwano yo nogintale. Obize wacha wafufuliwa bano bale chokolwa. Ololiyomba sagala ligwa ligwa ligwa. Leni lezimanzi bano balegano chwa dondo chandolo balyo. Ileta sagala mbigwa bigwa bigwa. Yabizile gagala mbigwa bigwa bigwa. Mungu twina gengu nani bigwa bigwa.
Kavungwa mpenzi wangu, sitamani kabisa kuwa mbali na wewe, na sitamani itokee kabisa ipite hata sekunde sijakuona usoni pako. Nikuombe kitu babangu, naomba unioe, niwe mkeo kabisa, na hiyo ndio itakuwa furaha yangu.
Labuda nikwambie kitu kimoja Memena, mimi nakupenda kali kweli, na nikuahidi nitakulinda, nitakuthamini, nitafanya chochote kile unachokihitaji, na sitokubali kupiga hata hatua moja kukaa mbali na wewe, na siwezi kukuacha kabisa kwenye maisha yangu. Amini hilo.
Hivi wewe, si nimeshakwambia kwamba usije kwangu?
Haya, we kibuyu, mimi nisipokuja nyumbani kwako naishi vipi?
Haijalishi hivyo, simu zipo, ungenipigia simu.
Simu yangu imezima. Alafu kwa ubaya zaidi simu yako nikipiga tu inaniambia location no. Sasa nisikilize kibuyu, nikasema mimi kwa sababu nilimwambia mdogo wako nataka matumizi. Na tena nilimwambia magharibi sifike. Ikifika naenda nyumbani kwake na ndio nimetimiza wajibu wangu. Nimekuja nyumbani kwako. Kibuyu, nataka hela ya kula mimi.
Kuhusu hilo hapo usijali, kwa sababu pesa anakaa nazo yule mwezi hiyo.
Yaani pesa nakaa nazo mkeo, sio wewe. Ah, kweli wewe mwanamume bwege. Wewe mwanamume zoba. Haya, kama mwenzangu anatunza pesa, mimi kazi yangu kutunza nini? Au mimi ndo nitunze hilo tumbo? Kibuyu, umenikosea sana. Sasa nakwambia hivi. Sasa hivi utaratibu ni huu, na uweka mimi sio wewe. Wewe umeshinda wajibu wako, wajibu nakupa mimi. Ni huu hapa. Pesa unatunza sawa kwa sawa. Unampa mkeo shilingi 10,000, kwangu na 20,000. Sijui unanielewa?
Ni sawa, lakini haina tatizo. Wewe nenda nyumbani, Mimi ngoja niende nyumbani kwangu nikanyatie nichukue lile fungu ili niweze kuja nalo kwako.
Unachukua fungu. Inamaanisha hela nyingi. Sio 2000, sio 3000, sio 5000, hela nyingi. Hapa sasa ndio napokupenda mpenzi wangu huyo.
Oh. Asante.
Ah, baby. Baby na wewe hata utoe ushirikiano daka.
Mimi naogopa watu. Huyu mwanamke huyu atakuja kuniua mimi. Sasa mwenzie akija kujua si mtihani huu?
Mdogo wangu Kavungwa, najua unapitia magumu. Hayo unayoyapitia nayapitia pia mimi. Ila jipe moyo, utayashinda. Maana umeondoka nyumbani kwa hasira sana. Umenipa hofu kubwa sana kukutafuta. Mimi na wako yupo, mtangulize Mungu kwanza, atakusaidia. Umenielewa mdogo wangu?
Umesahau maandiko, unafanya unachojisikia. Toka huko ulipo ukumbuke hii dunia.
Heshima yako mheshimiwa.
Asante.
Uliniagiza nifike kwako na nimekuja.
Sawa sawa. Nimekuita hapa, nina maswali machache nataka kukuuliza, lakini unijibu kiufasaha pasi na kuniongopea. Ni kwa nini umeamua kuchukua maamuzi ya kufanya kitu pasi na kunijulisha mimi kiongozi wa kijiji hiki?
Kimya. Memena, nikupe nini ulizike? Eh? Sishakwambia nakupenda wewe au? Sasa kwa nini unaenda kuolewa na mwanaume mwingine? Eti kwa nini? Kwa nini Memena? Eh? Mimi nataka nikuoe wewe.
Lakini kaka, unawezaje kunioa mimi aliyekuwa binadamu? Tumbo mimi ndo tumechangia baba. Ni kaka yangu.
Kimya. Oh, samahani nimekupokea. Sawa, umechangia baba na mimi. Lakini mama yangu huenda sijui ule ya kunizaa. Eh? Inawezekana ni baba yako wewe, sio babangu mimi. Si unajua wanawake saa nyingine wanaweza wakakwambia baba huyu kumbe baba huyu. Memena, Memena, mimi nakupenda wewe. Nakupenda mpaka nakufa. Siwezi kuona mwanaume mwingine anakuoa. Mimi niko hapa katika hii ardhi. Na ukienda tofauti na mimi ninavyotaka, nitakukatakata vipande kimoja kimoja na kizika humu ndani.
Na hakuna ambacho kinanizuia mimi na wewe tusioane, kwa sababu tumechangia baba na sio mama. Hapo angalia, hakuna damu hapo zinazoendana. Hakuna damu. Sasa samahani, nikuletee nini? Chakula gani unakula? Wewe unanichanganya. Nikwambia nikuletee nini? Una sasa unanifanya mpaka nafoka. Unanifanya mpaka nafoka. Nakosa confidence, wazungu wanasema. Mimi nitakuletea chochote kile utakula, na humu ndani kama ukitoka nikakushika isura ukaiona, sijui kipi nitakufanya, dunia itanishangaa. Haya mpenzi wangu, baadaye. Baadaye mpenzi wangu. Ni matakwa yangu tu ya moyo wangu ndio amefanya mimi nifanye hivyo. Ila samahani, najua nimekukosea.
Sawa. Sasa ni kwa nini umetumia njia hiyo, hali ya kuwa unatakiwa ulikuwa kumchukua tu na kuishi naye pasi na kuweza kujificha?
Nilifanya hivyo kwa sababu alikuwa anakwenda kuolewa hizi siku mbili zinazokuja. Ikabidi mimi nimtoroshe mapema.
Anataka kuolewa? Mbona mimi sina taarifa kama kiongozi wa kijiji?
Ni yule kijana Kavungwa Makonde, na ametoa ekari 5 za shamba na mbuzi 7.
Wameamua kufanya hivyo hali ya kuwa hapa kwangu hawajaleta hata mbuzi mmoja. Ni jinsi gani walivyonikosea.
Kweli amekudharau kwa sababu hata mwenyekiti hii taarifa anayo.
Sawa. Lakini pia nikupongeze kwa ujasiri ambao umeutumia. Na pia napenda vijana jasiri kama wewe. Hilo lingine nitalifanyia kazi. Ila kwa wewe nimekupa ruhusa, fanya kile ambacho moyo wako unapenda. Isipokuwa tu uhakikishe taarifa zake unaniletea.
Sawa mkuu wangu, mimi nashukuru kwa ruhusa yako. Kila ambacho nitakifanya taarifa itafika kwako. Asante kwa hilo.
Sawa, unaweza kwenda.
Ekagana yombe na malangwano yo watochanganya. Ekagana yombe na malangwano yo watochanganya. Olowigwa lololi.
Usiongee chochote, la sivyo nitakupiga makofi.
Dada, tatizo sio mimi, ni yeye tu hakunielewa. Usinyamazishe dada. Nenda ukamwambia nampenda na nimekuja kwa ajili yake.
Wifi yangu, vipi, mbona upo hivyo?
Kipindi nimeenda kuzurula, nimekutana na watu wengi sana. Ila wengi wao walikuwa wakiniuliza nakaa wapi, naishi wapi, naitwa nani. Nikashindwa kuwapa majibu kwa sababu hata mimi mwenyewe sijui naitwa nani. Labda nikuulize ifi yangu, kwani mimi naitwa nani?
Kuhusu jina, wakati sahihi ukifika utalijua jina lako.
Ina maana mimi sina jina?
Jina unalo, lakini mume wako hataki wanakijiji wote wakuite hilo jina. Hivyo subiria wakati wako sahihi ukifika, mume wako atakuchagulia jina analolipenda yeye.
Sawa wifi, nimekuelewa.
Hata hivyo nilikufuata wewe ili nikupeleke kwa mumeo, ukapajue mume wako anaposhinda.
Sawa.
Wangu, kazi ulionipa nimeshaitekeleza. Mke wako huyu hapa. Wifi yangu, hapa ndo ofisini kwa mume wako. Ukimtafuta huko kote hujamuona, na maanisha yuko hapa. Masaa 24 mume wako anakuwa hapa. Hapa ndo ofisini kwake.
Ofisini kwake? Kwani hapa anafanya kazi gani?
Wewe elewa, hapa ni ofisini kwake. Ila baadaye utajua kazi gani anayoifanya.
Sawa, nimekuelewa wifi.
Karibu mke wangu.
Asante mume wangu.
Nogintale na malangwano yo nogintale. Obize wacha wafufuliwa bano bale chokolwa. Ololiyomba sagala ligwa ligwa ligwa. Leni lezimanzi bano balegalo chwadondo chandolo balyo. Ileta sagala mpigwa pigwa pigwa. Yabizile gagala mpigwa pigwa pigwa. Mungu twina gengu nani pigwa pigwa pigwa. Aliyolo shiko wakwiza pigwa pigwa pigwa. Ile nabo katili wingeno ololigwa.
Wakati napika humo ndani nimeamua nikuletee hii ndizi. Ukutu angalau unatuliza njaa.
Takula usijali dada. Alafu dada, kuna kitu nimefikiria kwa umakini kali kweli.
Kitu gani?
Kwa nini mchokozi amekuja huku?
Sasa amekuja kwao.
Tatizo lako dada, huoni ninachokiona mimi. Hebu fikiria. Zimebaki siku mbili tu ili mimi na Memena tuweze kufunga ndoa. Alafu huyu kaja huku. Hivi umefikiria kwa umakini?
Hicho unachokifikiria kinaweza kuwa kweli mchokozi anaweza kafanya jambo hilo?
Dada, ndiyo hivyo. Maana yule mimi namjua vizuri.
Mimi ninachokuomba, naomba umfate taratibu, usimfate kwa jazba. Usije ukamuumiza mtoto wa watu huku hajafanya hicho kitendo. Umenielewa?
Hata usijali dada. Mimi ninachotaka kujua ni upotevu tu wa Memena wangu.
Ndindi, chukua bwana.
Kagana yombe na malangwano yo watochanganya. Kagana yombe na malangwano yo watochanganya. Olowigwa lolo lina lyako muno wopelanya. Babi bake malolo bagosha bose balepelanya. Nogintale na malangwano yo nogintale.
Gintale na malangwano yono gintale. Obize wacha wafufuliwa bano balechokolwa. Ololiyo mbasagala ligwa ligwa ligwa. Lenile simanzi bano balegalo chwadondo chandolo balyo. Ileta sagala mpigwa pigwa pigwa. Yabizile gagala mpigwa pigwa pigwa. Mungu twinage ngunani pigwa pigwa pigwa. Aliyolo shiko wakwiza pigwa pigwa pigwa. Ile nabo katili wingeno ololigwa.